Tukaiongeze dunia, tukaijaze dunia. Tunaijaza dunia, CCM hawataki, wanawathamini tembo na twiga na digidigi. Sisi hatuna makazi. Hawajiuliza hawa watu ni watu wa aina gani? Ni watu wa aina gani? Nchi imejaa vilio. Ukienda kwa wafanyabiashara ndo usiseme. Leo wafanyabiashara wanafanya biashara kwa mazoea, kwamba kumekucha, jua limeshatoka, nyumbani hakukaliki, acha nikafungue kijiwe changu. Hayuko anayefanya biashara hapa anayetafuta kutamani kujenga gorofa na kununua gari nzuri. Tunafanya biashara kwa mazoea tu. Pesa zote zinakwenda TRA, zinakwenda halmashauri, zinakwenda OSHA. Wao wananeemeka, wanakula. Sisi tunawafanyia biashara kwa mazoea. Mitaji ya watu inakufa. Takwimu zinaonyesha nchi hii kati ya vijana 10 wanaojitutumua kuanzisha biashara, vijana 10, kwamba mtu anatafuta mtaji kwa mbinde, mtaji wa 100,000, mtaji wa 200,000, mtaji wa 300,000. Mtu anaukusanya na kuutafuta mtaji kwa miaka miwili, anakopa kwa huyu, anaomba kwa huyu, anajinyima hiki, anakamilisha mtaji wa shilingi 100,000, anafungua biashara ndogo. Takwimu zinaonyesha kati ya Watanzania 10 wanaofungua biashara ndogo ndogo ni mmoja peke yake. Ukimwendea baada ya mwaka mmoja utamkuta bado yupo. 9 biashara zimekufa. 9 biashara zimekufa. Ndio maana leo utaona kibanda hicho, wakala wa huduma za fedha, M-Pesa. Njoo baada ya miezi 6 hapo utakuta kuna uzwa matunda hapo. Baada ya miezi 6 mengine ukienda utaambua saluni ya kiume. Baada ya miezi 6 nyingine utamkuta mama ntilie. Baada ya miezi 6 mengine yani biashara zinakufa fremu moja, miaka miwili, biashara 6. Ni dalili biashara zinakufa, mitaji inakufa. CCM they don't even care. Hawajali. Hawajali kabisa. Wao wako na mambo yao. Ingia mule ndani mule sokoni mule. Nawaambia watu wanafanya biashara kwa mazoea humo sokoni humo. Wanatafuta shilingi 2000, shilingi 3000 tu kwa siku. Mazoea. Hilo soko utalikuta kila siku wanalipwa tozo humo. Ukiingia humo choo cha kulipia. Yaani wao wanatoza hata kuhudumia kwamba basi kuna Watanzania wanatafuta riziki yao tuhudumie choo, hawawezi. Choo ukilipia 200 hapo ende haja hapo. Kila mtu analalamika, kila mtu ana maumivu, kila sehemu ni kilio. Ukienda kwa watumishi ni kilio. Ukienda kwenye huduma za afya ndo usiseme. Leo mama zetu hawa hakuna hata staha ya kwenda kujifungua. Haipo. Haipo. Unajiuliza hawa watu wanataka nini? Staha haipo. Leo akikuona tu umeanza kutematema mate, kliniki ukianza tu pesa. Kujifungua kuna maeneo leo mtoto wa kike ana bei yake, mtoto wa kiume ana bei yake. Kitanda kimoja wanawekwa mama zetu, wake zetu, dada zetu watatu, wanne kujifungulia. Huyu anaelekeza tumbo kushoto, huyu anaelekeza tumbo kulia, mwingine ndo anazungumza na Mola wake juu, maumivu matupu, hakuna staha. Watu wanajifungua kwa aibu. Wanarudi mtaani baada ya mwaka mmoja, mama nani hilo anaonekana kitumbo kimevimba, anasema kabeba tena, anapiga kelele yule. Hakuna staha kabisa. Sasa unajiuliza hao watu eneo gani utalishika utasema hili eneo basi Chama cha Mapinduzi kilimesaidia? Wapi? Wapi? Nenda kaangalia elimu ya nchi ilivyovurugwa. Nenda. Yaani siku hizi tena afadhali sisi angalau wenye miaka 42, 43 hapa, ukishuka chini angalau tulisoma, angalau. Na tulisoma kwa sababu kipindi hicho hakuna shule binafsi. Watoto wa mawaziri hapo hapo Tabora Boys tutakutana. Watoto wa wakuu wa mikoa tutakutana Tabora Boys. Watoto wa kurugenzi tutakutana Tabora Boys. Watoto wa Lalahoi tutakutana Tabora Boys. Tabora Boys ikivurugika, kila mmoja akirudi kwa mzazi wake, wazazi wanachukua hatua, shule zinaboreshwa.